Mwenyekiti, mimi nianze kwa kurejea ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kile kipengele cha C ambacho inasema sehemu ya pili ya Bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kusimamia, kushauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Sasa kipengele C kinasema kujadili na kuidhinisha mpango wowote wa muda mrefu au wa muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutunga sheria ya kusimamia utekelezaji wa mpango huo. Kwa mwenyekiti, katiba hii ambayo wote tuliapa kuilinda akiwemo rais, inasema kwamba bunge hili ndicho chombo chenye mamlaka ya kujadili mpango wowote wa muda mfupi na wa muda mrefu na kuutungia sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi na nimewasikiliza wabunge wote wa CCM, na kwa kweli sisi hakuna mtu yeyote anayesema swala la kuhamia Dodoma ni swala baya. Hakuna miongoni mwetu anayesema, kuachilia mbali wachache wanaofanya spinning kwa sababu ya manufaa yao ya kisiasa, kwa sababu wanaweza kuona hapa leo tu, hata kesho yake hawezi kuona. Lakini tumesema mwenyekiti, kwamba mpango wa taifa ambao tulijadili hapa wa miaka 5 tulipokuja hapa bungeni na tukaupitisha na tukautungia sheria, mpango wa taifa wa mwaka mmoja tumewapa challenge wakina Jenista kwamba tuonesheni kwenye mpango huo sehemu yoyote mlioandika kwamba mna mpango wa kuhamia Dodoma kipindi hiki. Mmebaki mnaanza kusema oh, Dodoma ni katikati, Dodoma ni katikati, Dodoma ni katikati, Dodoma ni katikati. Katikati ya nini? Sisi tunachotaka mtuambie, kwa watu walioenda Dubai mwaka 2004, mlikuwa mkiona ukifika Dubai unaona billboards kubwa zinaonesha Dubai itakavyokuwa baada ya kuwa New Dubai imejengwa. Na leo ukienda ukaona picha ulizoziona kwenye billboard na Dubai ndivyo ilivyo sasa hivi. Sasa nyie karne ya 21 mnaleta bunge hili hapa, watu wanajadili vitu peti peti tu. Yani hakuna kitu, yani karne ya 21 hakuna mpango, hakuna utaratibu, hakuna nini. Rais akishasema kesho tuna, hata akisema tunahamia kule kwetu Nyamwaga, kesho wote mnabeba mabegi tuko Nyamwaga. Nyamwaga hapa ndio penyewe sasa. Mnatafuta sababu za kuokoteza okoteza, mara kuna usalama Dodoma. Lissu amepigwa risasi hapa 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 Dodoma, kapigwa risasi hapa mnapopaita sehemu ya usalama. Mpaka leo hamjawahi kukamata mtu mmoja, hamjawahi kusema nani aliyempiga risasi. Sasa mnaletewa hoja hapa kwamba nchi hii watu wana matatizo ya vituo vya afya. Mwenyekiti, nchi hii tangia kuanza kwake, sera ya afya ya kwetu inasema kila kata itakuwa na kituo cha afya. Na tunapozungumzia kituo cha afya tunazungumzia chenye uwezo wa kulaza mtu, chenye uwezo wa kufanya operation, chenye uwezo wa kutoa matibabu ya vipimo. Mimi Tarime nina kata 26, tuna vituo vitano na vinne tumejenga kipindi hiki halmashauri inapoongozwa na Chadema. Tulikuwa na kituo kimoja tu basically. Nchi hii mpaka leo mbunge anasimama anasema tuna vituo 200. Eti vituo 200 miaka 56, vituo 200 ndio tukae hapa tupigiane makofi kati ya vituo zaidi ya 4600. Wakati huo mnachukua pesa za walipa kodi maskini, eti mnahamia Dodoma. Wakati tuna majengo Dar es Salaam, tuna yani, mimi nawashangaa. No wonder leo Mnatafuta watu eti mnawaambia waunge mkono hoja, mnachukua zaidi ya bilioni 80 za watu mnapeleka kwenye uchaguzi, wakati watu wanakufa mashuleni. Asubuhi hapa nilimwona waziri anajibu, mnachukua bilioni 80 mnapeleka kwenye uchaguzi, wabunge eti wanaenda kufanya sijui nini ile eti kutafuta bilioni 2. Tunatakiwa kupimwa, sijui tunafanyaje kazi kwa kweli. Shule moja ina watu 4,000, ina watoto 4,000, shule moja ya msingi watoto 4,000. Sio watoto wetu, watoto wenu hawasomi hapo kwa sababu tu ni nani, mnakuja hapa kwa sababu watoto wenu hawasomi hapo. Makofi kwa kila kitu, makofi, kujipendekeza, unafiki, kutokujadili mambo ya msingi. Tunachukua pesa tunaleta hapa, hatuna vituo vya afya, hatuna maji.
Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Heche, kwa heshima zote mimi nakuomba, hebu jielekeze kwenye mswada tu.
Mwenyekiti,
Mimi nakuomba tu.
Mwenyekiti, mimi nasema hivi mwenyekiti, mswada huu unajadili kwamba gharama za kuhamia hapa ni kubwa mno ukilinganisha na mahitaji tulionayo. Ndicho nachosema mwenyekiti, kwamba unapokuwa kiongozi uko nyumbani kwako, una watoto, una 10,000, mtoto anaumwa na wewe unataka kunywa bia, utapeleka mtoto hospitali kuliko unywe bia. Ndicho nachosema, simple. Utakuwa mzazi wa ajabu kweli kweli. Mtoto wako anaumwa, wewe una 10,000 ya kununua dawa, ukaenda kunywa bia, alafu unarudi unasema bia ile ilikuwa muhimu sana kwa sababu nilikuwa na mawazo leo. Hayo ndio maamuzi yenu, na nyie mko wengi na mnaweza kufanya spinning, mnaweza kudhibiti vyombo vya habari mkazungumza nyie peke yenu, lakini ukweli wa Mungu utasimama. Na sisi sio kizazi cha mwisho hapa Tanzania. Na mimi nataka niwahakikishie haki ya Mungu kabisa, rais mwingine atakuja atarudisha hii Dar es Salaam. Mimi nawaambia tuko hapa, Mungu atuweke wazima, kwa sababu mnafanya mambo ambayo ni unplanned. Yaani mnataka bunge hili lote hili Watanzania wamewalipa posho, mmekuja kukaa hapa mnakula vizuri, mshahara wa mwalimu ni shilingi 300,000, nyewe mmelipwa hapa 300,000 kwa siku. Tunakuja kujadili vitu peti tu ambavyo vina msingi wowote kwa maendeleo ya watu wa nchi hii. Hakuna reasoning, hakuna mipango. Ukiona Abuja watu walikuwa na hama, kuna mipango. Mwalimu Nyerere mwaka 73 alisema tutahama baada ya miaka 10. Kuna mpango, mwaka mmoja, mwaka wa pili tutaweka ofisi, mwaka wa tatu tutafanya hiki. Sasa mmeleta familia za watu hapa, mama yuko Dar es Salaam, baba yuko hapa, alafu nasema mmelipa watu wote hapa. Ukweli ni huo, Mungu anajua, na hata mkitumia mabavu, na sisi wengine ambao tunasema ukweli tunajua kwamba hamkuwa na mpango, mlishtukizwa tu tamko. Si tunaongea tena nyie kwenye chai, tamko tu. Sasa mmeleta watu mnaenda kurundika UDOM. Yaani mlijenga chuo kilijengwa watu wasomee, eti nyie mmefanya ofisi. Na waziri kabisa eti anaamka anakwenda UDOM pale kwenye madarasa ya watoto, mmekata na ceiling board, eti niko ofisini hapa. Haya mambo ya kuendesha nchi kama imezaliwa leo na inaisha kesho. Mwenyekiti, haya mambo.
Asante sana.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni Nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.